Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alizaliwa Luqman na kukulia katika mji wa Nuba, mji uliopo baina ya Sudan na Misri. Kimaumbile alikadiriwa kimo kifupi na ngozi ya rangi nyeusi, na akiishi mwanzo wake katika maisha ya ufukara. Lakini Allah azza wa jalla qadhafa fi qalbihi ilman kabiran, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka katika moyo wake elimu kubwa. Alikumbwa Luqman na dhoruba ya biashara ya utumwa, akanunuliwa na kwenda kuuzwa kama mtumwa, lakini bahati ilimwamuru kuangukia katika mikono ya bwana mwema ambaye aliacha usia kuwa atakapofariki Luqman aachwe huru. Alipofariki bwana wake, Luqman aliachwa huru na alifanya safari hata akafika katika mji wa Israel, na inasemwa baadaye alikuja kufanywa hakimu chini ya utawala wa Nabii Daud katika zama za Nabii Daud. Alijazwa elimu na hekima Luqman hatta ikhtalafa an-nasu hal huwa nabiyun am huwa abdun salihun, hata wakakhtalifiana watu katika kubaini kuwa je, alikuwa ni nabii au mja mwema, lakini wamekubaliana wanazuoni kuwa alikuwa ni mja mwema katika zamani zake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa hekima na akaujaza moyo wake elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa sura nzima katika Qur'an jina la Luqman, Suratu Luqman, kwa kuiadhimisha shani yake. Hiyo ni dalili inayotujulisha kuwa utukufu wa mja unatokana na unyofu wake, na katu si mali yake wala rangi yake. Moyo utakupandisha daraja ukiusuluhisha baina yako na Mola wako, na itapambika enzi yako. Moja katika visa vinavyotujulisha hekima aliyokuwa nayo Luqman ni hiki hapa. Siku moja utumwani, Luqman alitumwa na bwana wake achinje kondoo. Faqala lahu maulahu idhbah lana hadhihi shata fadhabahaha. Ana tajiri wa Luqman alimwambia Luqman, tuchinjie kondoo huyu. Akamchinja Luqman, kisha akamwambia, niletee viungo viwili vilivyokuwa ni bora kabisa. Luqman akampelekea ulimi na moyo. Baada ya siku kupita, alimtaka tena mchinjie kondoo. Akachinja Luqman, kisha bwana wake akamwambia, niletee viungo viwili vilivyokuwa ni viovu kabisa. Akamletea vile vile ulimi na moyo. Bwana wake akamuuliza, nilipokutaka uniletee viungo bora kabisa umeniletea ulimi na moyo, na nilipokutaka uniletee viungo viovu kabisa umeniletea hivyo hivyo. Luqman akamwambia, hakuna vilivyo bora kuliko hivi vinapokuwa vizuri, na hakuna vilivyo viovu kabisa kuliko hivi vinapokuwa vibaya.
Tujifunze hapo kuchunga ndimi zetu na kusuluhisha mioyo yetu ili tufikie daraja ya wema.
Mwisho turejelee usia wa Luqman kwa mwanawe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka katika Qur'an tukufu kwa malengo ya kutupa mazingatio na ibra. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna dhalika min azmi al umur wala tusa'ir khaddaka lin nas wala tamshi fil ardi marahan inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur waqsid fi mashika waghdud min sawtika inna ankara aswati la sautul hamir.
Ankara al-aswati.
Luqman anamwambia mwanawe, ewe mwanangu, shika sala na amrisha mema na kataza maovu na subiri kwa anayokupata, hayo ni katika mambo ya kuazimiwa. Wala usiwabeue watu, usiwatazame kwa jeuri, wala usitembee katika nchi kwa maringo. Hakika Allah hampendi kila ajivunaye ajifaharishaye. Na ushike mwendo wa kati na kati, uteremshe sauti yako, bila shaka sauti ya punda ni mbaya kuliko sauti zote.
Tuwaidhike na nasaha za mja mwema Luqman kwa kauli na vitendo. Mohamed Hamis Magora, 0715 1972 62 WhatsApp. Wama tawfiq illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.